Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Ni juma lingine tena, tunamshukuru Mungu kwa uhai. Na juma hili basi tunakumbushia juu ya swala zima la virusi vya ukimwi. Tutapitia kitabu cha The Real Enemy in the Fight Against AIDS, ambayo ni adui mkubwa katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kitabu hiki kimeandikwa na Dr. Elizabeth Kwigema Mwanukuzi. Yeye atatupisha kwa undani ndani ya kitabu hiki, tujue basi ni kwa nini aliamua kukiandika na kwa nini aliamua kufanya tafiti mbalimbali juu ya swala zima la virusi vya ukimwi na aligundua nini. Basi yote tutafahamu katika kurasa mbalimbali kupitia kipindi hiki cha Kurasa Darasa. Jina langu ni Maureen Minanago, karibu. Naam, tunaanza darasa hili na Dr. Elizabeth Kwigema. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana mwanangu.
Tunafahamu kwamba wewe ni daktari bingwa wa ngozi. Mtazamaji, ni daktari bingwa wa matatizo ya ngozi, lakini ikawaje basi ukaamua kujikita katika tafiti mbalimbali za kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa ukimwi?
Ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa ambao unakwenda kila sehemu ya mwili, toka kichwa mpaka miguuni, toka macho, ubongo, masikio, mapafu, moyo, tumboni, kila mahali.
Ndio.
Lakini ugonjwa huu unapokwenda kwenye ngozi ni rahisi kujua, kwa sababu hasa siku za mwanzo ugonjwa ulipoanza ilijulikana mapema kwamba magonjwa ya ngozi ndio alama ya kwanza ya kutufahamisha kwamba mtu ana ugonjwa wa ukimwi. Tulikuwa tunaona mwashowasho wa ajabu ajabu, magonjwa ya infections, mambo ya bakteria na fungus ambazo tulikuwa tunaona toka zamani, lakini ukimwi ulipokuja tukaona mambo yamebadilika. Maradhi haya haya ambayo tulikuwa tunayaona yamekuwa ni makali zaidi na hayasikii dawa. Kwa hiyo mimi kama daktari wa ngozi nilikuwa naona wagonjwa wengi wa ukimwi ambao kwa mara ya kwanza ndo tukagundua kwamba huyu ana ugonjwa wa ngozi kwa sababu ya yale matatizo ya ajabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifanya nitake kuchunguza zaidi juu ya huu ugonjwa. Na ni kitu ambacho kilinifanya niandike kitabu. Kitabu hiki nimekiandika kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu taarifa nyingi nilikuwa nazipata kwenye vikao na mikutano mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa, ambapo wazungumzaji wengi walikuwa wanazungumza kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Vile vile nilikuwa nasoma majarida mbalimbali ambayo yako kwa Kiingereza. Lakini vile vile huu ugonjwa uko sana katika sehemu ya Afrika ambayo iko kusini mwa jangwa la Sahara. Ni nchi 15 tu ambazo zinazungumza Kiswahili. Kwa hiyo nikaona kwamba ili na wale watu wengine wafaidike, inafaa niandike kwa Kiingereza. Labda baadaye tunaweza kutafuta watu wa kutusaidia kukitafsiri.
Sasa hujadhani labda kufanya namna ya kukitafsiri inaweza ikawa ni namna mojawapo ya kukuza lugha yetu ya Kiswahili?
Ndiyo, hilo ni wazo zuri mwanangu. Ni shida kwa sababu maneno mengi ya magonjwa na ya kitaalamu mengine nafikiri yameshatafsiriwa, lakini kuna mengine ambayo bado. Kwa hiyo hiyo nia ipo, lakini kuna gharama na changamoto mbalimbali.
Kuna kaugumu fulani. Sawa. Mtazamaji, tunaona kwamba mama hapa ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi, lakini pia mchango huo wa yeye kuwa daktari bingwa wa matatizo ya ngozi umeweza kumsaidia kwa namna fulani, kwa kiwango kikubwa kuingia katika swala zima la utafiti juu ya virusi vya ukimwi. Sasa tuingie ndani ya kitabu. Kwanza kwenye swala zima la lugha ya picha, mtazamaji, ukiangalia ukurasa wa juu kabisa hapa kwenye jalada tunaona kwamba kuna mama ambaye yuko ni mjamzito, yuko kwenye mkokoteni.
Lakini tunaona pia hata katika ukurasa wa 283 kuna picha ambayo pia hapa baba naye yuko katika mkokoteni. Naomba tafadhali ufafanue picha hizo.
Shida kubwa ya ambayo inafanya hata maambukizi yaendelee, ingawa watu wanatofautiana juu ya hizi sababu za kufanya maambukizi yaendelee, lakini ninavyoona ni umaskini. Ukiangalia hii picha ya juu ya mbele ya kitabu, hiyo picha nilinunua kwenye maonyesho ya sanaa. Ni picha ambayo msanii aliichora kwa kuelewa matatizo ya nchi ambapo hii picha ilipigwa. Inaonyesha kwamba kuna shida ya ambulance, shida ya barabara. Kwa hiyo watu wanatumia mbinu mbalimbali za kuwafikisha wapendwa wao kwenye kupata huduma. Na ni tatizo ambalo liko sehemu kubwa ya Afrika.
Naona pia katika wilaya 7 ambazo umepitia katika kufanya tafiti tofauti tofauti, kuna ni ndani na nje ya Tanzania, nikizungumzia Afrika kwa ujumla. Ningependa kufahamu matatizo haya ambayo mengine umeonyesha kupitia picha yanafanana fanana katika kila sehemu katika wilaya tofauti za Afrika ama inatofautiana na itakuwa inatofautiana kwa kiasi gani?
Havifanani. Kwa mfano katika hizi sehemu tulizochunguza tuliona kwamba umaskini ni tatizo kubwa. Lakini hata Sikonge tulipokuwa, maambukizi wakati huo yalikuwa 11% ukilinganisha na Kigoma, wilaya ya Kigoma ambayo ni jirani na Sikonge. Kigoma walikuwa na 3% tu. Na hizi ni wilaya ambazo ziko jirani na umaskini uko karibu sawa. Kwa hiyo hapo kuna mambo mengine ambayo bado hatujajua. Kuna kitu kingine ambacho nimezungumzia kwenye kitabu, ni hali ambayo tunaita ni watu ambao wana vinasaba ambavyo vinawakinga wasipate maambukizi. Na katika jumla ya watu ni 0.5% mpaka 2%.
Ni watu wachache sana.
Ni watu wachache ambao wanavyo hivi vinasaba. Lakini ukiangalia nchi za Scandinavia, hawa ambao wanayo hiyo kinga wanafikia mpaka 15% au 20%. Kwa hiyo huku kwetu, kwa sababu hatujafanya tafiti hasa za undani, huenda wako zaidi au kwenye sehemu mbalimbali, kwa sababu tukiangalia uchunguzi uliofanyika Nairobi kwenye kitongoji cha Majengo, kuna wakina dada ambao walifuatiliwa zaidi ya miaka 10. Walikuwa hawatumii kinga lakini hawakupata maambukizi. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanatofautiana kutoka sehemu na sehemu.
Kwa inategemeana.
Ndio.
Na tunaona pia katika ukurasa wa 265 umeongelea swala zima la furaha kwamba hata inatambulika pia hata katika Umoja wa Mataifa kwamba wameamua kuadhimisha tarehe 20 ya kila Machi kuwa ni siku ya kukumbuka ama kuiheshimu furaha kwamba ina nafasi yake. Mchango wa furaha ni nini na ni kwa namna gani basi wale watu ambao wanafanya kazi kwenye mazingira magumu wanashindwa kufanya kazi kwa furaha, wafanye nini ili basi angalau wadumishe furaha?
Furaha ndio kitu muhimu. Furaha inakuja katika kitu unachopenda kufanya. Usitafute kazi ambayo itakupa hela nyingi, kwa sababu sio lazima kwamba utakuwa na furaha.
Sawa sawa.
Tunaona matajiri wengi, wengine wanapata matatizo ya akili, wengine wanajiua, wengine wanapata Matatizo ya familia. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho unapenda kufanya.
Na ulitoa pia hata mfano wa binti mmoja ambaye ni nesi ambaye anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, nyumba inavuja, nyumba inanuka popo, ina shida nyingi sana, lakini alikuwa anafanya kazi kwa furaha, na furaha hiyo imeweza kusaidia watu basi kwa namna moja au nyingine kupata matibabu kwa amani.
Ilikuwa ni kliniki ndogo huko vijijini, na tulipofika sisi tulimkuta hayupo, ameenda kuteka maji ya kutumia pale kliniki kwa sababu hakukuwa na bomba. Yuko ni kliniki ya watu wawili. Mvulana mmoja yeye ndo anakimbia kimbia hapa na pale, kufagia, kwenda anatumwa kwenda kufuatia dawa na kufanya nini. Huyu mama yeye anazalisha, anatibu watu wamepigana, wameumizana, anatibu malaria, anafanya mambo mengi.
Mambo mengi.
Lakini niliangalia mle anapofanya kazi, harufu ya popo, lakini yuko ni mtu mwenye furaha. Alitukaribisha vizuri, akakimbia hapo kwenye kibanda chake kiko hapo karibu, akatutengenezea chai. Sasa hiyo huwezi kusema kwamba huyu ni mtu hana furaha au anahitaji furaha kwa sababu awe na kipimo fulani. Kwa hiyo ni kipimo tu, labda kinafaa kwenye nchi fulani fulani, lakini sio kote.
Kwa hajatanguliza maslahi mbele, amehakikisha kwamba furaha ni kitu cha kwanza. Na inawezaje basi kujenga mgonjwa ambaye anafika pale anaumwa, amezidiwa, anapopokelewa na sura za furaha namna hiyo, anajisikiaje?
Hilo ni jambo muhimu sana kwa matibabu. Na furaha au kukosa furaha kunasababisha vifo, kwa sababu ya mtu unaweza kupata matatizo ya moyo, kupata stroke, kupata hata kansa.
Kweli. Kweli.
Inasemekana kwamba watu wenye masikitiko sana wanapata saratani kwa urahisi zaidi kuliko watu wenye furaha.
Na vipi kuhusiana na wale ambao wanafanya kazi mazingira mazuri lakini hawajai furaha yao wala furaha ya wanaowahudumia?
Hapo ndio shida inapokuwa, kwa sababu tunafikiria kwamba furaha itamfanya mtu afanye kazi afanye kazi vizuri, lakini sasa tufikirie kwamba furaha yake itakujaje? Inakuja kwa mshahara au inakuja kwa kuwa na wagonjwa wachache wasiwe wengi wa kumfanya achoke sana au vipi?
Sawa sawa.
Mambo haya yanatofautiana na mazingira katika mazingira mbalimbali.
Tunaona huko Uganda, maana ulipita Uganda pia, Bwana Okello ambaye yeye alikuwa anajishughulisha na masuala ya ukimwi kimataifa, alikuwa anapiga vita waganga wa jadi. Maana kuna waganga wale ambao walikuwa na nia njema na wananchi, lakini kuna wale waliokuwa na nia mbaya, walikuwa wanauza madawa ambayo yalikuwa yanakwenda kuua sana watu. Na mtu anapokuwa na tatizo nadhani anakimbilia chochote ili kupata kupona. Sasa vifo vya watu vilimfanya Bwana Okello aseme hawa watu wanastahili kunyongwa. Kwanza wewe unakubaliana naye, na kama unakubaliana naye basi ni kwa sababu gani?
Mimi sikubaliani na Bwana Okello kwa sababu kuna dawa za kienyeji au za jadi tuseme ambazo zinatumika kwa kutibu magonjwa, na dawa nyingi za kutibu magonjwa ya afya yametokana na mitishamba na majani na dawa kama hizo na mizizi, dawa za kutibu moyo, dawa za kutibu saratani. Kuna ambazo zimetokana na dawa za ambazo zamani tulikuwa tunasema ni mitishamba. Kwa hiyo hatuwezi kuwajumlisha wote tuseme kwamba hawa wote ni wauaji wapigwe marufuku. Ni kweli kwamba kuna watu ambao hawana nia njema na wengine, lakini mambo haya yanatokea katika maisha. Hata mahospitali kuna ambao wanatumia mbinu ambazo hazitambuliki wala hazikubaliki kwa kudanganya wagonjwa. Tumeona makanisa ambayo wanadanganya waaminifu Kwamba msinywe vidonge, salini tu.
Kweli.
Wanasahau kwamba vidonge vyenyewe kupatikana, huo ni muujiza. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba mgonjwa kama kuna sala tunazikaribisha, lakini vidonge navyo ni muhimu. Kwa hiyo wagonjwa watu wanaotibu kwa kutumia matibabu ya jadi ni muhimu katika maisha. Nchi ya Cuba kwa mfano wanatumia sana dawa za nani za jadi na wameziweka kabisa, na serikali inatoa pesa ili kuwawezesha kufanya tafiti mbalimbali kutafuta ni dawa gani au ni majani gani au ni mizizi gani inafanya kazi katika kutibu maradhi mbalimbali.
Sawa sawa. Na kwa sababu pia tunaongelea swala hili la ukimwi, ningependa kufahamu kuna mitishamba yoyote ambayo ina nguvu ama inaleta nguvu kwa wagonjwa wenye virusi vya ukimwi kama ARV inavyofanya kazi, lakini pia kuna mitishamba ambayo inaua kabisa virusi vya ukimwi?
Kwa kweli hatujafikia ngazi hiyo. Na najua kwamba Cuba wako mbioni kutafuta mitishamba na lakini kwa sehemu hizi nyingine kuna dawa za jadi ambazo zinasaidia kwa afya kwa ujumla, lakini sio kuua vidudu kwa hivyo.
Kwa ujumla virusi vya ukimwi havifi.
Bado, bado.
Bado havijapatiwa dawa.
Bado.
Sawa, na ile yoyote ambayo inasaidia basi angalau hata kwa niaba ya mtazamaji, kama kuna yoyote anayejua ya ndani au nje ya nchi hii, ni dawa gani basi ya mitishamba inaweza ikaongeza nguvu kwa ajili ya mgonjwa hasa mwenye virusi vya ukimwi?
Jambo kubwa la mgonjwa wa ukimwi kwanza ni kupimwa, ujulikane kwamba unao ugonjwa au la. Jambo la pili, daktari atapima kuona kwamba ile nguvu ya kinga iko, yani CD4 count iko kiasi gani, unahitaji kwanza dawa au la. Nafikiri nia sio kwamba kumaliza virusi, kwa sababu kuna magonjwa mengi ambayo matibabu yake ni endelevu. Hata matatizo ambayo sio ya infection, kwa mfano hizi wanazosema ni non-communicable diseases, BP na sukari, hayo magonjwa hayatibiki, lakini dawa zinapunguza makali ya hayo magonjwa, na mtu anaendelea kutumia dawa mpaka ugonjwa wenyewe unaweza kuisha tu wenyewe. Kwa hiyo tunategemea kwamba labda hata ukimwi itakuwa hivyo. Tunasubiri kusikia juu ya chanjo ya ukimwi. Lakini mpaka sasa hivi bado haijaonekana.
Bado. Na hakuna mitishamba.
Mitishamba tunasikia ipo inasaidia ya wanavyosema to boost immunity. Kwa hiyo lakini ni kuishi maisha mazuri, kula chakula kizuri, kuwa happy kama tulivyoambiwa, sio siku ile tu ya Machi 20, lakini iwe kila siku lazima tuwe na furaha.
Sawa sawa. Iwe kila siku. Sawa sawa. Na kwa kumalizia daktari, una ushauri gani kwa wale watu ambao wanaambukiza virusi vya ukimwi kwa makusudi? Mimi nafahamu nina virusi vya ukimwi, lakini sitaki kufa mwenyewe kwa sababu kuna ile notion, yani mtazamo fulani watu wanao kwamba lazima nife na wenzangu. Kwa ninaenda kwa huyu, ninaenda kwa yule, ninafanya mwenyewe bila kujali kwa sababu nina uhakika ninamwambukiza kwa makusudi. Ushauri gani unao kwa watu kama hao ili basi angalau tupunguze ugonjwa?
Ushauri wangu ni kwamba hamna kitu kama hicho kwamba hutaki ufe peke yako, unataka ufe na wengine. Wewe umepata bahati mbaya ya kupata ugonjwa huu, basi wewe chukua tahadhari zozote ambazo unahitaji kuchukua ili upunguze makali ya ugonjwa. Na siku hizi hamna haja ya kuogopa, kwa sababu watu wanaishi maisha kama kawaida, wanameza vidonge vyao na wanakufa kwa shida nyingine, labda ajali ya gari au vitu kama hivyo. Lakini hii ya kusema kwamba mtu unamwambukiza mwenzio makusudi, hiyo ni kosa.
Sawa. Na kuhusiana na matumizi ya vidonge vya ARV pamoja na kubadilisha ama kubadilika kwa maisha, lifestyle, kuna tunavyoishi, tunavyopangilia maisha yetu kwa ujumla, kumeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza, na naona umeiandika pia hata kwenye kitabu chako, kwa kiwango kikubwa sana tumeweza kupunguza janga hili. Halijaisha lakini limepungua. Basi ni nini basi mtazamo wako ama ushauri wako, unadhani ni nini kikifanyika basi ugonjwa huu utaisha kabisa? Umeongelea masuala ya chanjo na nini, lakini unadhani ni nini cha haraka haraka kabla ya hizo chanjo, kabla ya sijui kuongea na nini, kitu gani kikifanyika kwanza katika jamii yetu sisi wenyewe kabla ya kufika juu kinaweza kikasaidia sana kupunguza swala hili?
Mpaka sasa hivi ugonjwa umepungua sana. Hapo nyuma watu wengi walikufa sana, lakini sasa maambukizi yamepungua na vifo vimepungua. Sidhani kwamba nia ni kuutokomeza ugonjwa kabisa, kwa sababu tukumbuke kwamba binadamu kuna magonjwa mengine. Tuna malaria, kuna TB, kuna kisukari na magonjwa chungu zima.
Sawa. Na sasa hivi corona imeingia.
Na sasa hivi corona imeingia, saratani ni shida kubwa hasa kwa vijijini, na wakati ambapo hela nyingi sana zinaingia kwenye ukimwi, lakini uangalie watu wanashindwa kwenda kupimwa wajulikane kama wana saratani au la, kwa sababu vipimo kama vipo viko ghali sana. Wakishapimwa dawa nazo ni ghali. Kwa hiyo mambo kama hayo, hata wasichana wetu wanashindwa kwenda shuleni kila siku kwa sababu taulo za wasichana ni ghali. Shida ya maji, shida ya usafiri, shida ya umeme. Kwa hiyo shida zote hizi ziangaliwe kwa pamoja ili tujue kwamba ni tunashughulikia mikakati yote kwa ujumla, tukijua kwamba watu wanahitaji kuhudumiwa, wale wenye ukimwi na wale ambao wana matatizo mengine mbali ya ukimwi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mtazamaji wa Kurasa Darasa, tunamalizia kipindi chetu. Niko na Dr. Elizabeth Mwanukuzi ambaye anatuelezea juu ya the real enemy in the fight against AIDS, katika mpambano mkubwa, adui mkubwa katika mpambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Na umeandika kitabu hiki ukiwa na lengo zuri kabisa kusaidia watu kwa ujumla, hasa wa Afrika, ili watambue ni nini shida, kwa sababu umepitia tafiti tofauti tofauti na umeandika nini shida na namna mbalimbali ambazo tunaweza tukaondokana nazo, na vingi umeelezea hapa. Sasa ni nini hatua yako nyingine baada ya uandishi wa kitabu hiki, kwa sababu bado inaelekea vitabu vinazunguka sehemu tofauti kwa watu kupata elimu, lakini sio kila mmoja ana uwezo kununua kitabu hiki kwa sababu ni ghali sana, kwa sababu wanaoumwa wengine wengi ni wale kama ulivyosema kuna matatizo ya umaskini na kadhalika. Sasa ni nini kingine ambacho labda unaweza ukakifanya kuhakikisha kwamba unawafikia watu kwa urahisi zaidi, kama ni wewe binafsi, wewe na taasisi na kampuni na kadhalika, ili basi watu wengi wapate elimu kwa haraka na kwa urahisi?
Kwanza nashukuru tena kwamba mmenikaribisha. Nafikiri taarifa itawafikia wengi na watu wanaweza kunikaribisha nije nizungumze na vijana.
Sawa, mtazamaji wa TBC1, Kurasa Darasa haina la ziada. Tumehitimisha kipindi chetu hii leo. Kikubwa ni kukumbushana tu kwamba swala hili, tatizo hili, virusi hivi vya ukimwi bado vipo na vinaendelea kusambaa. Shida hii inaweza ikaisha kama wote tutashikamana na kuhakikisha kwamba tunakumbushana na tunapeana elimu inayostahili mashuleni, lakini katika jamii yetu pale tulipo. Ni kuhamasishe tu basi uchukue tahadhari zote kama daktari alivyosema, Zote zinazohusika. Kama unaona hauko sawa, ingia kamuone daktari upate ushauri na saha, na mambo mengine yatakuwa sawa. Nikushukuru sana Dr. Elizabeth kwa kuwepo nasi katika Kurasa Darasa, na nikutakie kila laheri katika harakati zako za kuendelea kutoa elimu hii kwa watu wengi ili basi tuweze kulipunguza janga hili.
Asante mwanangu.
Ulikuwa nami Maureen Minanago katika Kurasa Darasa, nikutakia wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1.